Njoo tuzungumze.
Sasa mimi nikikuaminisha kitu nikakwambia hivi kwamba nyuma ya kiti changu kuna karatasi nyeupe imebandikwa, sio? Na wewe ukaamini, alafu nikigeuza kiti ipo, mimi ni nani? Halo, mimi nimekuwa nani? Mungu. Nimeaminisha kitu kipo, halafu nimekuaminisha huyu ni bata, kumbe kuku. Sijui unanielewa vizuri. Nimekuaminisha hii ni nyeusi, kumbe ni rangi gani? Nyekundu. Maanake mtu muongo ni yule ambaye hasemi uhalisia wa jambo ulivyo. Huyo ndio anaitwa mwongo. Sema amen. Sema amina kubwa tena. Nyinyi watoto wa nabii, nyinyi watoto wa nabii. Neno hili sio geni kwenu. Inawezekana mmesha hata wahi kuambiwa kwa huyo nabii mnadanganywa. Kwani neno geni? Sio geni. Wapo tunasali hapo kwa tetemeko. Huyo jamaa ni sio, unanielewa eh? Lakini huyo anayekwambia huyo jamaa muongo, ukimwambia nionyeshe ukweli, na yeye haujui, na yeye hafanyi nini? Hajui. Na hata kuja hajawahi kuja, lakini amekaa kule nje anasema habari za uongo, na anayemdanganya ni yule ambaye anayekuja na anaondoka. Sio, unanielewa vizuri? Naomba nisome kitabu cha Mathayo sura ile 24 kuanzia mstari wa 11. Ndiko nasema, ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. 11. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini wenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakaye okoka. Kuna mtu ananielewa? Naomba nirudie tena. Ndipo wengi watakapojikwaa, ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana. Ukijikwaa, ujikwai kwenye kisiki. Hatuzungumzii kujikwaa kwenye kisiki, tunazungumzia kukwazika, kuumia, kuumizwa kiimani. Halo, watasalitiana na kuchukiana. Alafu baada ya hayo machukizo, ndipo mstari wa 11 anasema, na manabii wengi wa uongo watatokea. Wanatoka wapi? Wamezaliwa na nini? Makwazo. Majibu tunayapata kwenye mstari wa 10. Wengi leo hawapendi au wamekata tamaa ya maombi, wamekata tamaa ya ibada, wamekata tamaa kumtafuta Mungu kwa sababu ya watu ambao aidha wao walikuwa vikwazo maeneo fulani, na kwa sababu ya kule kuwa vikwazo wakashindwa kupokea kwenye hizo madhabahu, wakatoka na Majeraha na wamekata tamaa kwenye kumwamini Mungu, wamebaki kule nje kama vile mnyama mkali aliyejeruhiwa. Kwa hiyo anaposikia habari za mtumishi wa Mungu yeyote, hususani anayeitwa nabii, ye moja kwa moja atarudi kwenye andiko kusema hao ndio waliotabiriwa kwamba siku za mwisho watatokea manabii wa uongo. Lakini asili ya huyu mtu, hata kama inawezekana asiwe kule nje kwamba hana dini, anaweza kuwa na dini yake, anaweza kuwa na dhehebu lake, lakini kwa sababu ya makwazo aliyokuwa nayo akaasi kwenye asili ya kiungu. Amekaa kule nje kama mtumishi wa Mungu katika eneo moja, lakini ndani yake tayari amekuwa nabii wa uongo bila yeye mwenyewe kujijua. Alafu kazi yake ni kunyoshea vidole manabii halisi wa Mungu na kuwaona waongo, ila yeye ndiye sahihi kuliko wengine. Hebu tujaribu kuulizana kitu kidogo tu. Kuna mtu yuko kule nje anaweza akasema Tetemeko ni nabii wa uongo. Ukimfuatilia Tetemeko, ni kweli watu wanapona, ni kweli watu wanafunguliwa, ni kweli watu wanabarikiwa. Kuna mtu yuko kule nje ana baba yake wa kiroho. Huyu baba wa kiroho kule madhabahuni kwao anakemea maji, anakemea chumvi, anakemea mafuta, si ndio? Yuko wapi? Uko kwenye madhabahu yake. Ana muumini yuko pale kanisani, anamaliza miaka 3, anamaliza miaka 5, ana tatizo hilo hilo na halijawahi kuisha. Muumini huyu akatoka labda hapo nyumbani anakoishi akaenda mkoani. Alipofika mkoani akamkuta ndugu yake anaangalia TV, akamwona tu mfano rahisi, labda akamwona anaendesha ibada pale, au akamwona anaendesha ibada pale, au inawezekana na yeye akawa ni moja kati ya waumini wa BIM, ameweka YouTube pale anaangalia, anasikiliza shuhuda ambazo watu wa Mungu wametendewa. Huyu mtu ametoka mahali ambapo kuna madhabahu na baba yake anapinga maji, anapinga chumvi, anapinga mafuta, lakini amefika pale anaangalia TV, anakuta watu wanatoa shuhuda kwamba nimechukua chumvi, nimechukua mafuta, nimechukua maji, baada ya kutumia nimefunguliwa, baada ya kutumia nimepata kazi, baada ya kutumia nimebarikiwa. Na yeye moyoni anala kwake, anasema nina miaka 3, nina miaka 5, nipo kwenye madhabahu naombewa, na madhabahu inanikataza kutumia maji, inanikataza kutumia chumvi, inanikataza kutumia mafuta, lakini sijapokea. Huyu mtu anasema ana wiki 2 toka ameingia madhabahuni, baada ya kutumia kifaa cha maombi amepona. Wakati anatafakari hayo, anaona mtumishi anasema, popote mtazamaji wangu ulipo, una shida yoyote, chukua maji ya nyumbani kwako. Hayo sasa sio ya kanisani, ni ya nyumbani kwako, ni yaombee, na nikisha yaombee utayanywa na Mungu atafanya muujiza. Unanielewa vizuri? Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Huyu mtu, kumbuka, kanisani kwao haruhusiwi kutumia maji, lakini baada ya kusikia ushuhuda na yeye akawiwa achukue maji ya nyumbani. Kumbuka anashare ibada kwenye TV, maana kanisani kwao hawaruhusu kutumia maji wala chumvi. Alipochukua maji yale yakaombewa na yule mtumishi, alipokunywa saa hiyo hiyo, labda tumbo lilikuwa limefungwa likafunguka. Saa hiyo hiyo alikuwa anahisi udhaifu kwenye mwili wake kwa muda mrefu, Ule udhaifu ukaondoka. Swali langu kwako ni hili: kati ya yule anayetumia vitu vya kiroho na yule aliyemwaminisha kwamba hivi vitu ni utapeli, nani tapeli? Lakini kuna mtu kule nje, si kwamba alitaji jina la Yesu, analitaja na anaomba, lakini anapinga vitu vya maombi, na akiwanyoshea vidole wanaotumia vitu vya maombi kuwa ni waongo au matapeli. Si kama unanielewa. Nataka akili yako ifunguke. Ni yule mtu anayekuaminisha inawezekana, alafu ndani ya miaka 5 hakuna matokeo. Huyo ndio mwongo. Si unanielewa? Anakuaminisha kwamba utafanikiwa. Mwamini Mungu tu. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, wa sita, wa 10. Nini nataka nikufundishe? Jamii iliyoko kule nje sio kosa lao, imeaminishwa vitu ambavyo na wale wanaowaaminisha hawana maarifa ya kimungu. Si unanielewa? Hawana maono na mafunuo. Kanisa, huduma, imani isiyo na maono, isiyo na mafunuo, hiyo ni marehemu imani.
Njoo tuzungumze.